Sasa mkubwa. Ah, samahani bwana.
Ongea naye wewe, mimi hata niona mvuta bangi.
Ah, hamna bana. Bana kiongozi, tunaomba na sisi tunaelekea unakoenda, tuache mbele pale.
Lift hizo.
Ah, madogo wa kule chini.
Nakaa hapo chini.
Ah, basi sawa. Pandeni.
Asante sana.
Ah, ngoja nipite. Sasa umesikia blaza, kabla hujaondoka, kuna swali mimi nataka nikuulize.
Ah, subiri, subiri. Acha niulize mimi, sawa?
Haya poa.
Sikiliza, eti brother, kwenye miaka hii ya kwetu, sawa? Kuna mwanaume kweli ana mwanamke mmoja?
Ndio mimi.
Ah, blaza anaita masiala.
Brother, tusikilize kwanza, hapa hatutanii. Tumetoka kubishana na mshikaji mmoja huko.
Yaani umebishana naye sana.
Sawa. Jamani, mimi tu, sawa? Yaani tuache masiala. Mimi ninasema hivi, wote si wanaume hapa. Sawa? Hakuna mwanaume anayeweza kuwa na mwanamke mmoja.
Umesikia bro?
Brother, kwenye dunia hii.
Ngoja nikwambie, mimi nimeoa blaza. Na wewe si umeoa? Huwezi ukawa na mwanamke mmoja kwa sababu hamna bwana,
Sasa mimi mbona na mmoja?
Brother bwana, acha anajitoa ufahamu brother.
haiwezekani.
Sisi wote wanaume.
Yaani hapa umesikia?
Yaani wewe umeoa, si ndio? Huyu kaoa, mimi nimeoa.
Tunajidanganyaga tu eti kwamba eti zile story ukiwa unapiga sijui eti unasema kwamba nina mwanamke mmoja.
Sasa huyo mliokuwa mnaongea naye alikuwa sahihi, yupo na huyo mwanaume ndo mimi.
Hamna bwana, huyu blaza naye anazingua.
Brother, yaani ambacho haelewi, sawa? Huyu unamuona huyu si ana mke, ila ana wake wanne nje.
Mimi nimeoa.
Ah,
Umeona nini?
Au kama michepuko.
Huyu hapa wewe umezaa na wanawake wangapi?
Sita.
Umeona?
Sawa.
Hakuna mwanaume mmoja ndo kaoa.
Ila anayefahamika ni huyu. Ndio maana tunakwambia hakuna mwanaume ana mwanamke mmoja.
Bro,
Ila wanawake si tunawazugaga, si ndio?
sasa mmeoa.
Si tunawazugaga.
Madam, ngoja umesikia? Kama unabisha sasa hivi. Huyu sister si yupo hapa? Tumpe simu, sawa? Tumpe simu yako.
Sikiliza. Wewe toa password. Sawa, mimi natoa password. Wewe toa password.
Toa password, alafu tunampa simu zote.
Tunampa simu azikague, sawa?
Kama atakuta mwanamke mmoja.
Kama atakuta mwanamke mmoja, mimi natoa laki.
Sasa maswali, sikilizeni.
Huyu anatoa laki, mimi natoa 200,000.
Mimi natoa laki. Mimi natoa laki.
Mimi 200,000. Madam,
Mimi natoa laki.
Wewe
mpe simu.
Ngoja apewe simu, simu
sasa hii ni
Simu yangu iko hapa.
ipo. Kwa nini
gari au ni klabu? Si mmeomba lift ndugu zangu, mbona kama mmegeuza tena
ndio ipo. Ah, tujue
Ah,
baa?
ukweli.
stories.
Tujue ukweli. Yaani mshikaji tulimwambia pale, mbona Kasanda kakimbia?
Kabisa, paka aliondoka mwenyewe.
Tuweke simu hapa.
Kaja sijui wife wake na nini ndo kaondoka.
Tutoe password. Haya.
Wewe nisikilizeni. Mmeomba lift au klabu ya mbona sasa mmegeuza gari yangu baa?
Sikiliza tena, mimi njia ninayotumiaga sina mademu wengi. Kwa sababu kinguvu za kawaida kawaida hivi utaonekana una delay. Kuna dawa hiyo inaitwa ujani hiyo.
Hakuna mwanaume ajui. Wewe asubiri kwanza.
Anajua anatuzuga bwana huyu bro.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Ujani, sikiliza, ujani, sawa? Inakuza, sawa? Ndo furaha ya ndoa, sawa?
Yaani
Kama unakibamia kinaisha. Haya, niambie wewe utumie ujani kwa mwanamke mmoja, si unamuua wewe?
wewe huwezi. Yaani huwezi.
Nani ambaye hajui ujani?
Emshikeni kwenye gari langu.
Nani ambaye hajui?
Ah, brother.
Ah.
Sikiliza, kwani tuandikie mate?
Unanifollow?
Mimi natoa simu yangu hii hapa, toa na wewe simu.
Simu hii hapa. Mimi natoa password kabisa.
Ngoja tumpe.
Sawa.
Madam tulia.
Madam, simu hii hapa.
Sasa masuala ya simu
Twende kwenye message.
Na ngoja tumpe,
kwenye gari yangu yametoka wapi?
Weka upande wa message.
nishatoa.
Sawa, toa password, atachagua mwenyewe.
Nishatoa hii hapa, mpe. Ngoja simu si hizi hapa zote.
Mpe. Toa wewe, nani, wewe
Simu hizi hapa zote. Ngoja mimi
Hivi nyie ni walevi?
toa na wewe yako password.
haya, mpe na wewe. Mpe madam hizi hapa.
We dogo, mjiheshimu.
Hizi hapa. Mpe na wewe simu yako.
Jiheshimuni kwenye gari yangu, umesikia? Hivi mnajua unani yangu?
Nani?
Mtumieni basi akili. Huyu mke wangu. Mtokeni kwenye gari langu. Achenzi nini hao?
Ah, sasa ungesema kama
Sasa umesikia? Kama wife sawa.
Sasa ningesema kwenye gari langu.
yaani wewe ungetuambia kwamba bwana huyu mke wangu ili tuendelee kumzuga kwamba uchiti.
Mtokeni bwana, chukueni simu zenu.
Umeelewa?
Shika simu yako.
Ah, poa, washa tuondoke.
Shika na wewe simu yako. Mtokeni.
Hapo sawa. Kama ni hivyo.
Mtokeni bwana kwenye gari langu.
Washa tuende basi, utata umeisha.
Hapo utata umeisha.
Tokeni, toka.
Wewe unapunguza mdomo tukipewa lift sasa.
Toka, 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 toka. Tokeni kwenye gari langu. Yaani mimi nawapa lift hapo mnataka kuleta zenu. Wewe mtokeni bwana kwenye gari langu.
Natokea huku.
Tunachekeshana tu, sijawahi kuambia bwana. Hivi unajua mimi nishawahi kufumaniwa mimi mara tatu kwenye maisha yangu. Ile ya kwanza ndo yani ilinitesa kwa sababu nilikuwa mdogo kiumri. Mwaka 2019 hiyo. Nipo mwaka wa pili chuo pale, chuo cha maji. Nasoma engineering ya maji na umwagiliaji. Hatari sana hiyo. Okay. Nakumbuka sasa nilikuwa nishaanza kuchekesha Kiingereza ila kipindi hicho. Punchline pale Masaki. Asa show zilikuwa Ijumaa. Sasa kuna Ijumaa moja hiyo nimetoka nimeua vibaya kwenye stage. Natoka hivyo watu wanashangilia. Leonardo mwembamba hivi udadeki bomba mchati. Asa show imeisha, nimetoka nje hivi nakutana na mtoto mmoja wa Kipemba mweupe Kati ya juba hivi kama tupo Sudani Kusini. Anaambia mambo, mimi nikamwambia poa, niambie. Ah, mimi napenda hicho kizungu chako. Mimi nikasema ah, unapenda kizungu. Wazungu ukiona si tutachanganyikiwa. Sema sikuisema live yani moyoni moyoni yani. Anaambia nikipata hata namba yako niangalia hata status nitafurahi. Nikasema haina shida, 076 ngapi pale papa papa. Sijui nilikosea nini. Sikumwambia nipigie hapo hapo. Ah, nimesubiri sana kupigiwa siku ya kwanza ola. Siku ya pili ola, ya tatu jioni naona message WhatsApp. Hi, nikamwambia hi, kama tupo Kilimanjaro vile. Ilham, niambie mama. Anambia karibu nyumbani. Sasa mimi lazima ujifanye ile kwamba upo busy, ni mwanaume lazima usilainike. Nikamwambia sasa kidogo nipo busy busy na chuo hivi nini, nikipata nafasi nadhani hata wiki ijayo kuna 8 8 nitakuja. Akasema sawa, haina shida. 8 8 imefika Ijumaa hiyo, kwanza nimevunja kabati. Pamba zangu zote kali nimetupia siku hiyo. Nakumbuka nilipata daladala za simu 2000 Masaki, zina rangi ya papo na nyekundu hivi. Siti ya nyuma kwenye kona kule nimetulia, najua leo naenda kuua leo. Na demu alikuwa anaishi nani kabla ya Masaki na Oysterbay kuna nini ile Msasani. Msasani hiyo karibu na soko la samaki pale. Nimeshuka macho, nimetembea kidogo chocho nini hivi. Sasa nimefika getini pale nampigia simu manzi ananiambia nimekuona kwenye kamera. Nikasema ah, wazungu. Umenipata vizuri. Jumba bomba fence, unajua yale mafence marefu yale wanasemaga sio wanauza madawa kulevya yale. Afu juu kuna nani za umeme zile waya zile. Manzi akaja akafungua mlango hivi karibu, nikamwambia asante. Anambia tuna nyumba mbili, nitakupeleka siku nyingine, nitakupeleka ya Pemba. Nikamwambia ah, Jackie anajua. Akasema tukaingia ndani sasa hapo. Afungua nani kibarazani pale, akafungua mlango hivi. Watu wanaishi. Bomba seble, seble kama ukumbi hivi mrefu hivi. Mimi macho yangu hapo kwenye TV tu. Bomba MTV. Sasa manzi kagundua kaniambia, ah, hiyo baba alinunua Dubai. Sio Dubai, Dubai. Watu wanaishi. Wewe sio upo kwako uko nani kimanzi chana. Mimi naingia kumchana manzi hapo mdogo wangu. Karibu nikaingia. Ah, hii alinunua Dubai nani inchi 100, nikamwambia inchi 100. Mimi ninazo 6. Ilham mdogo wangu. Nimeingia pale, tuangalie basi hata movie nani unakunywa nini? Nikamwambia mimi maji yananitosha kwa sababu si unajua nakuaga na off, unaweza kachanganya waka mix mix madawa nini. So vitu kama hivyo. Nikamwambia mimi maji nakunywa. Nimekaa pale nimewekewa maji, tuweke basi movie. Kaweka movie inaitwa 365. 365 movie hiyo. Asa mimi kichwani najua movie inahusiana na nini? Na idadi ya siku kwenye mwaka. Nikasema fresh, ngoja niangalie labda siku zetu zinaendaje. Dakika 2 3 hivi naanza kuona via vya uzazi. Via vya uzazi naviona. Msofa umekaa hivi, mimi nipo engo ya huku, demu yupo engo ya huku. Imefika dakika ya 10 hivi demu yupo katikati. Dakika ya 12 demu kanifuata mimi, amenishika hivi shati. Mtoto ananiambia vipi? Nikamwambia safi. Oh, ase nililegea mimi. Macho yamelegea hivi, yani uhuni wote pembeni yani. Ananiambia vipi kavu? Nikamwambia eh, au nataka na mayai. Chombeza sijui mnaita. Nimelegea, nikasema hapana, mtoto wa kiume hataki kulegea. Udadeki nikasema akili ikarudi. Kunywa vikombe vya Ilham. Kunywa sana vikombe. Yani ndimi zile zinaenda hivi zinarudi hivi. Udadeki. Nataka nitoe kifuniko hivi. Nasikia getini huko ala mpiu mpiu. Mpiu mpiu. Nikasema nani tena huyu? Sijakaa vizuri, geti la kuslide, lilikuwa la kuslide lile linaslaidiwa hivi. Inaingia Ford Ranger nyeusi. Dadeki. Nyeusi, matairi meusi, kila kitu cheusi hadi rim zile. Jii, naambia Ilham nani huyu? Ilham aongei chochote, anatetemeka tu. Dadeki. Na mimi mwenyewe nikaanza kutetemeka, kaniambukiza. Nikasema hapa lazima nijifiche, nikakaa nyuma na nini, nikaingia nyuma ya pazia, behind the scene. Nasikia nani footstep tu pa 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 pa. Nasikia kijana jitokeze. Mimi nikajitokeza kama naenda kupiga kura vile, nikajitokeza. Hivi unajua wale watu ambao ukimwangalia unaanza kumwangalia chini hivi, alafu unaenda hivi. Pande la mtu baba Ilham. Ustazi, unajua wale wa itikadi kali wale nguo zao zinaishiaga humu wale. Ana ndevu zimepigwa bleach nyekundu, jiwa kipala hivi, katoa kibaragashia. Kudadeki ustazi. Anaambia unaitwa nani kijana? Mimi nikasema Leonard. Hapo huwezi ukasema Leonardo, si majina ya kisanaa. Nikata Leonard Datus Butindi. Anasikitika. Ilham nini hiki? Ilham aongee chochote anatetemeka tu. Hapo sasa mali zangu nilikuwa nishakusanya hapo. Maana siku nilikuwa na begi, ndo mali zangu pekee jiji hili kipindi hicho. Na begi ndani na madaftari na PC. Nakumbuka PC nilichukua Lusanto PC pale nani pale Magomeni kanisani. Wanachuo wengi wanachukua PC pale.
Hatari deli hiyo. Mambo yangu ya engineering nafanyia mule udadeki. Sasa nimekaa pale na begi langu, mzee analalamika, anamwangalia mwanae Ilham, anasema Ilham, ujihurumii na hali yako hiyo, kwa nini unarukaruka? Mimi hapa sasa hali yake hali gani tena? Mzee akaenda kwenye showcase ile akavuta draw hivi, akasema leo nawekwa. Niko nishajiandaa leo nawekwa. Kwenye showcase kachukua bunda, ilikuwa kama laki, sio kubwa sana. Katoa 10,000 kanipa. Kaniambia kijana, maisha mema, nenda. Siamini. Siamini macho yangu, natembea hivi naangalia nyuma, mbona anifuate atoe hata mguu wa kuku. Nimefika pale getini. Kwanza hivi unajua ile masikio yanafanya sui. Yaani akili haipo hapo. Maneno mawili tu hapo kichwani. Hujihurumii na hali yako, kijana maisha mema. Hujihurumii na hali yako, kijana maisha mema. Sielewi. Naanza kupigia rafiki zangu, wewe mwanangu wewe umesomea clinical officer. Hivi kwa mfano umekula kikombe hujafanya kabisa. Yaani ila vikombe vingi unaweza ukapata nani? Watu hawatoi maelezo ya kutosha, nikasema hapa ni sibeti hapa. Mguu kwa mguu mpaka nani UDSM pale dispensary ya UDSM ile. Ushauri na saa nimefika pale. Wananiambia leo nane nane hawapo. Leo nane nane, kesho Jumamosi. Kesho kutwa Jumapili, inabidi nikutane nao tena Jumatatu, masaa 72 yameisha hayo. Alafu ile nilikuwa nimefuata PEP, post exposure prophylaxis. Yaani ile dawa ambayo ukipiga ndani ya masaa 72 unakuwa upati nini? Ngwengwe kudadeki. Sasa hapo naambiwa mpaka Jumatatu, nikasema hapana. Hatuwezi tukafanya chochote, nalia machozi kabisa hivi. Akasema haiwezekani. Sasa siku ile nilipata bahati kama Mungu vile, walikuwa kuna mama mmoja peke yake alikuwepo, Mary Tesha, nakumbuka hilo jina, siwezi sahau. Mary Tesha alikuja, kuna mizigo ilikuwa inaletwa siku hiyo ya dawa za watu, ndo yeye alikuja kupokea hiyo. Nikamfuata, naambia mama, nikamsimulia hali yangu. Sasa mimi nilidanganya, nilimwambia yani mimi nililewa jana usiku, sawa. Hasa dada poa, ile nini ile bahati mbaya. Akasema kwa nini mnafanya vitu kama hivyo kijana? Upo chuo? Nikasema nipo chuo cha maji. Mnafanya vitu vya kijinga, future zenu sijui nini. Mvua kwanza hiyo barakoa. Nikuone vizuri. Nikatoa barakoa. Ai, kijana mdogo unafanya vitu vya ajabu hivi. Aya, twende ndani. Tukaingia ndani kule, akanipa pep 7. Yaani unapewa 7 zile, wiki ijayo unachukua 7, 7 hadi ziishe 28. Shida ya pep sasa zina majinamizi. Ukipiga pep unaweza ukakaa hivi, unaona simba anapita hapa. Ah! Ghafla wanaotumia pepo wanajua, wanaelewa. Sasa mimi niliachaga hivyo vitu na nini, nimempokea Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Umenipata vizuri. Ila hamna kitu kinauma kama ufumaniwe kabla ya tendo. Sawa, wewe na mwenzako mnajua mjafanya. Je, huyu anayefumania anajua hilo swala? Hana taarifa. Wataona ombe blaza nusa. Hiyo fumanizi ya kwanza, nitasimulia ya pili. Hiyo nilikuwa nishatisha. Nilitisha nani yani tayari ilikuwa.
Okay, nimesikiza mjadala wote, nimesikiza interview ya Diamond kuhusu masuala ya Alena, nimemsikiliza Harmonize alipokuja kumjibu Diamond kuhusu masuala ya Alena. Sasa mimi nimekuja na final, nimekuja na kitu ambacho unajua kiuhalisia, ukisikiza pande zote mbili, ukisikiza pande ya Diamond ukasikiza na upande wa Harmonize, yani bila kuwa na kinyongo, bila kuwa na binafsi, bila kujali sijui kwamba labda tafuta sifa, tafuta kiki, si nini. Nimesikiza pande zote, sijafanikiwa kujua hata Alena ni nini. Kwanza eti kwanza Alena ni nini? Sina shauri vitu ambavyo sivijui. Alena ni nini kwanza ndugu yangu? Eti Alena bwana, nimesikiliza, yaani sina cha kuchangia, nimesikia, yaani sio kosa kusema umesikiliza. Mimi nimekuja kuwajulisha kama nimesikiliza, nimesikiliza kwa Harmonize, nimesikiliza na kwa Diamond. Yes, nimesikiliza na nimesikia. Mimi nashukuru bwana.